My people, breaking news. The president of France, Emmanuel Macron, is officially in Kenya.
Today, I had the distinct honor and pleasure of welcoming President Emmanuel Macron on his official visit to Kenya.
What's up everybody, naitwa Crushal na mimi ndio niko guys. Yes, karibuni sana. Yes, thank you very much. Karibuni sana on another episode mazee. Yes, so jana the president of France anaitwa Emmanuel Macron aliland Kenya pale JKIA. Aliland pale na alikaribishwa sana na mbwembwe, kawaida venye si hukaribisha, other big wigs wakitoka huko nje. Akaimbiwa pale hivyo jambo jambo Kenya. Video iko hapo. So after kuland hapo hivyo JKIA, of course alipelekwa na entourage moja kwa moja guys, unyo kwa unyo mpaka kwa State House guys. Bana. So huyu jamaa amekuja Kenya kuattend something called the African Forward Summit. I don't know what is that. Mimi I'm just getting stuff from news. Na so kwa hii African Forward Summit wanakuja kudiscuss the following: African debt and global financing. Sawa, investment opportunities. Unaona? I think ni sort of like kuna chiki venye ma Chinese walipeangwa contract huku kujenga ma road manini whatever. So I think France wanataka kuingilia hiyo story. AI and innovation guys. Mi sasa sijui watasaidia Kenya aje na hiyo story. Haya, clean energy. Sijui ni kama tunataka kwenda solar, I don't know. Electric vehicles, I don't know. Ni youth employment. Hii ni kitu Ruto ameshindanga kiimba nini nini. Sasa ndio hiyo ati wanakuja kudiscuss kwa hiyo meeting yao. Another thing ni trade partnerships guys. So hizo ndio vitu wamekuja kufanya huku hivi, but Kenyans wako zile za man. Huyu mtu mbona amekuja huku na mbwembwe hivi? Na hawa watu the West hawakujangi tu Kenya tu. Hawakujangi Africa. They don't have our best interest at heart. Wanakujanga zile za, you know what, let's go there and get as much as we can from those black people. Most Kenyans wanafikiria hivyo cause hawa watu guys ndio walitucolonize. Like sisi Kenyans tulicolonizewa na the British. Yeah? Most of West African countries unaona wakina Burkina Faso, Togo and whatever walicolonizewa na hawa wakina Macron guys. France. Sawa? So Kenyans walikuanga pale na mixed reactions wako zile za Ruto anataka kuuza nchi. Hakuna venye huyu mtu atakuja huku ati bure, ati atupatie tu pesa, sijui nini. Alafu sasa kenye ime make it worse ni ameonekana manze akipigiwa debe huko, ana advertisiwa vibaya sana. So ameonekana akiwa na Ombachi pale hivyo wakipika. Eventually wameonekana na Bien, wakikula dinner and all that. Wasako zile za hapana. Hapana, kuna methali kwa Kiswahili inasemanga kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Mbona hii visit ya huyu jamaa inamaketiwa hivyo sana guys? And let me tell you why Kenyans are skeptical about this visit. First of all, Kenyans don't trust the current regime. Wamekuwa wakifight regime ever since iliingia. And it's their rights. It's their rights, if they don't want the leader, see, they are the bosses. See, the citizens are the bosses. So, wamekuanga like at loggerheads na huyu president. Wako zile za, we don't like the decisions you're making.
Hizo loans unachukua unapeleka wapi? Ebu tufungulie hizo accounts tuone hizo pesa ni kweli ziko hapo, eh? And other people pia wamekuwa wakisaidia wasee kuaudit hizo government expenditure, wako zile za hapana. Mbona State House imeallocatiwa hii budget yote? Eh, mbona hii do ya SHA imepotea in thin air? And first of all, si kila mtu ako na kwao. Mbona unatujengea nyumba? So culmination of different events zinafanya watu hawako satisfied na hii government. So it goes without saying, anything yenye hii government inatry kufanya, Kenyans wanaichukua na pinch of salt. Wako zile za huyu msee anataka kututrick, huyu msee anataka kututrick, anataka kuuza nchi, eh? Unaona venye tulimfanya ile story ya Adani, karibu auze airport. So wasee wako hiyo design. And then another thing, kila mtu ameona venye the French country, the French nini imekuanga na hizo activities zake kwa West African countries, guys. Kama venye nimewambia hapo hivyo before, France ndo walicolonize West African countries wakina Burkina Faso and all that. And those countries wamekuwa always fighting, always having coups. The French, yes, walishawapatia independence, but these guys bado wanarudi kwa mlango wa nyuma, bado wanataka kuwa colonize by controlling trade, controlling the minerals from those countries. See, mineral iko kwa countries, ni the citizens who are supposed to enjoy. But unapata most minerals in those countries zinamainiwa na these French companies. Meaning our French companies wanakula almost all the money. They don't pay tax to these new African regimes. So unaona, so other people wanaona hapana, hapana, our governments are working with these French people. So what we do, let's go there, tufanye coup, we save our country, tufukuze hawa French waende mahali wanaenda. Unaona? And as we speak, West Africa imefukuza France, guys. France hawana allies huko West Africa. Burkina Faso uliona Traore venye wanakimbizana na yeye, amemchuja huko. Unaona, so Kenyans wako zile za huyo mtu mwenye hatakikani kila mahali, everything he touches turns to dust. Amekaribishwa kwa bedroom yetu na our president. Eh? What is going to happen after this guy ameset foot hapa hivi? Eh? Amebuild army bases zake huku. Eh? Si mambo itaanza kuharibika huku, guys. Alafu kuna kitu nimeona ati wana sign kwa hiyo, kuna kitu wana sign kwa hiyo summit, ati wamekuja kusaini, inaitwa je stuff? Acha niwatafutie. Ati inaitwa 11 cooperation agreements between Kenya and France. Hebu sikia hizo agreements ni nini? Hizo deals zina include nini? Nairobi Commute Rail Modernization. Wanataka kumodernize railway. Hii tenda yote inapewa huyo Mfrance. Unaona? I think watagawana na wase wenye wako pale hivyo juu. Energy infrastructure, hiyo sijui ni nini. Fiber optics and digital highway expansion, guys. Zile projects zenye president amekuwa akiwaambia atajenga super highway, Thika Road and whatever. Hizo zote sasa haziendi kwa Mchinese, zinaenda kwa the France guy. Unaona? Sustainable aviation fuel projects. Hiyo sijui ni nini. Rehabilitation of Masinga Dam. So Masinga Dam, kama venye mnajua, I think hiyo ndio ni one of the nini inatugeneratianga stima. So wanaenda kui rehabilitate, yani ni kama repair and all that. And I'm sure hizo budgets zitakuwa inflated as usual. So prepare hizi deals wakisign this 11, wanaita aje, 11 cooperation agreements, wewe jua kwa mfuko yako unatolewa hiyo pesa yote kwa hapo. Electricity control system. So these are one of the things wanakuja kufanya huku. Haya, na unasikia hiyo Nairobi Railway commute ita cost about 12 billion, guys. 12 billion. So hizo ndo vitu wanasema wanakuja kufanya Kenya. Watu wako worried, wako zile za hapana.
For us to do all these projects itamaanisha tunachukua loans. Unaona, hizi loans ndio zimekuwa zikirudisha nchi yetu nyuma. The current regime ikiingia ilisema, the other regime walichukua loans, wakasotesha country, walienda hapo wakapata 90 sijui billion kwa account. So na as you know mazee, this guy akienda the second term, he has nothing to prove. Ati sijui wacha nijenge, wacha nifanye nini ndio nikuwe re-elected. Atakuwa anamaliza term yake ya 10 years just okay, akiingia that is. So hizi projects unaona zimelistiwa hapa guys, na mtakuja kuniambia. Me, I don't want to talk about that. You guys, si mko na Vampire Diaries, go and follow up with that guy. Unaona? So Kenyans are not happy. Wanajua huyu mtu hawezi kuja tu huku bure. There's something he wants in return. And what is that? And what is that? And will we be able to afford it? Unaona? Because West African countries manzee wanajipata in debt. You know? Mkishajipata in debt inamaanishanga nini? Either tax yenyu itapanda juu. Unaona? Ndio muweze kurepay that loan. Ama what will happen? Wata privatize nini? Hizi ma nini zenyu? Hizi ma corporations zenyu zitakuwa privatized. Ndio mzungu ajilipe. Mzungu ajilipe, anasema ni aje? Hii railway juu sasa nyinyi sasa hamjanilipa. Ami na Iran na nikijilipanga for 30 years. Unaona? Hii super highway naeka toll. Mnanilipa for 30 years mpaka nijilipe. So unaona? So that is colonization in some sense. Inaitwa neo colonization guys. Huko hivyo West African countries wanaita Françafrique. Françafrique. Ukoloni mambo leo guys. Ukiexpect ati sijui ati watu wa koloni tena warudi na maguns ati kutukimbiza huku ati Mau Mau kwa forest. Hiyo ni uongo yako na shosho yako. Vitu zimechange siku hizi, hata wezi wanavaa suti, hakuna mwizi mchafu. Msee amepiga suti na amepiga cologne na anakuibia mpaka kwa zile za god damn it. Na anakuja hadi na range. Kumbe amehaya hizi vitu zote. Hiyo ndio ukoloni mambo leo for you guys. So you guys tell me what you're thinking. Because as we speak naona hata watu mnataka kucancel Bien. Lakini Bien ako tu kwa unga msi. Wacha msanii apate unga. You know? Because wamesema pia wamekuja kudiscuss creative economy. Na that's the reason why Bien ako pale, because Bien is one of the biggest artists in Kenya. Actually, not one of the biggest. Bien is arguably the biggest artist in Kenya right now, na anajulikana hadi huko nje. So it only makes sense for someone like Bien kwenda kurepresent place yenye watu wanaongelea kuhusu creative economy. And that's why Bien is there. Ombachi has also been making headlines with cooking and all that. And that's why he's there to represent the million of you creators wenye mko hapa hivi nje. So yes, hivyo ndo kuko. Mi naenda kulala, nyinyi mtaniamsha kama nchi imeuzwa. Nchi ikiuzwa, tafadhali mtu aniwekee do yangu. Juu tunafaa tuuze nchi tugawane hii pesa bana. Mi niende kwa aunti yangu Somalia juu sasa. Yo, naitwa Crushal. Na mimi ndio niko manze, see you on the next episode. Adios.